Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inafanya kazi kwa pamoja na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwenye eneo la uelimishaji na kusimamia sheria ya taasisi hizi mbili. Kwamba Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inafanya kazi kwa kusimamia na kutokana na sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya sura ya 95 iliyoanza kazi mwezi Septemba mwaka 2015, ambayo sheria hii ndiyo iliyotoa mamlaka kisheria kuanzishwa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Sheria inaharamisha biashara ya dawa za kulevya kwa kufanya yafuatayo. Moja, sheria inatoa adhabu ya kifungo cha miaka 30 kwa wanaojihusisha na kilimo cha mazao haramu ikiwemo kilimo cha bangi, mirungi pamoja na kumiliki mbegu zinazoweza kuzalisha dawa ya kulevya. Mbili, sheria inatoa adhabu ya kifungo cha miaka 30 hadi maisha kwa kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya au kemikali zinazoweza kutumika kutengeneza dawa za kulevya kinyume cha sheria kulingana na uzito wa dawa na kufanya dawa za kulevya au na ujazo wa kemikali husika. Tatu, sheria inatoa adhabu ya kifungo cha maisha pamoja na faini milioni 200 kwa kosa la kumiliki mashine, vifaa au maabara kwa lengo la kutengeneza dawa za kulevya. Nne, sheria inaipa mamlaka uwezo wa kisheria wa kukamata, kupekua, kushikilia mali za watuhumiwa na kupeleleza kesi za dawa za kulevya. Aidha, sheria inadhibiti matumizi ya dawa za kulevya kwa kufanya yafuatayo. Sheria inaipa uwezo serikali kuanzisha na kusimamia vituo vya tiba kwa watumiaji wa dawa za kulevya. Mbili, sheria inaipa uwezo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kutoa elimu kwa umma juu ya madhara ya dawa za kulevya, na hii ndiyo sababu leo kisheria tuko mbele yenu kwa ajili ya kutoa elimu dhidi ya madhara yatokanayo na dawa za kulevya. Tatu, kuziwezesha asasi za kiraia zinazotoa elimu juu ya madhara ya dawa za kulevya nchini. Na nne, sheria inaipa uwezo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kuandaa miongozo mbalimbali inayohusu dawa za kulevya pamoja na madhara yake kwa jamii, ikiwemo uanzishwaji wa nyumba za upataji nafuu, sober houses, na uelimishaji juu ya madhara ya dawa za kulevya. Kwenye eneo la miongozo, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imeandaa mwongozo huu kwa kushirikiana na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Naamini hapa ipo klabu ya kupinga rushwa, si ndio? Viongozi wake tunao leo kwenye session hii ya kwanza. Waliopo kwa niaba tutamkabidhi mkuu wa chuo pamoja na viongozi wa wanafunzi mwongozo huu ili iwe dira kwenu kwa ajili ya kupata elimu dhidi ya dawa za kulevya pamoja na rushwa. Kwa nini nimeanzia kwenye sheria? Sheria ndiyo mwongozo mama kwetu kuwafikia nyinyi, na hii ni kutoa tahadhari kwenu. Mpo chuoni hapa kwa ajili ya kutimiza lengo moja tu la shule mliokuja kuifuata hapa. Kwenu Wanahombolo, mmechangamana na jamii nje ya chuo. Miongoni mwenu mnaishi hostel, mmechangamana na raia. Changamoto za uraiani ni nyingi, ikiwemo dawa za kulevya. Na ndiyo sababu tumeona tuwasogelee bado mapema. Vipo viashiria kwenu, aidha miongoni mwenu au kutokana na jamii mnayochangamana nayo, Mnaingiza tabia chuoni za matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Na waasa vijana wenzangu, wanafunzi wa Hombolo, msijihusishe na biashara haramu ya dawa za kulevya ikiwemo matumizi. Ndio maana nimeanza na sheria. Sheria ni kali, fata lililokuleta. Ndugu viongozi wenzangu, baada ya kusema haya mafupi, ninaamini kwa niaba ya Kamishna Jenerali nitafikisha ujumbe kutoka kwenu kwamba wanafunzi wa Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo nimewafikia, wamenisikia na watatekeleza, na wamepokea tulichowafundisha, na wameahidi kwamba wao si miongoni na wanafunzi vijana wanaojishughulisha na biashara haramu ya dawa za kulevya pamoja na matumizi.
Na huwa tunawaonya kwamba umetoka kwa wazazi wako, umekuja hapo ukiwa timamu, ukiwa kamili kabisa. Tunatamani kwamba ungeondoka hapa pia ukiwa timamu, ukiwa na afya yako safi kabisa, ili ukaweze kutumikia taifa letu. Kwa hiyo hayo huwa tunaongea nao. Tuna dini wa mshauri wa wanafunzi anaongea nao, lakini pia tuna daktari ama mganga wa hospitali yetu anaongea nao, na walimu mmoja mmoja kwa wakati wake. Huwa pia tunaongea na hawa vijana wetu. Kwa hiyo mlokuja kukifanya nyinyi leo ni mwendelezo tu wa yale ambayo huwa tunayafanya, na kwa maana hiyo mmekuja kusementi ule ujumbe ambao huwa tunawapatia vijana wetu juu ya kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hivyo mimi nawashukuruni sana, na kwa hiyo naishukuru hata serikali yetu kwa ujumla, kwa sababu imekuwa mstari wa mbele sana katika kupambana na hili janga kubwa hili linalokumba dunia. Maana si janga la Tanzania peke yake, ni janga ambalo linakumba dunia nzima. Na ninaishukuru sana serikali yetu kwa kweli, chini ya uongozi mahiri wa mama yetu mheshimiwa sana, mpendwa wetu sana, Mama Samia Suluhu Hassan, yuko mbele sana katika kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya ambazo kwa kweli kama nilivyotangulia kusema zinawaumiza sana vijana wetu ambao ndio taifa la kesho.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inafanya kazi kwa pamoja na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwenye eneo la uelimishaji na kusimamia sheria ya taasisi hizi mbili.